Na uanze kuyaishi. Jifunze kuthamini maisha aliyokupa Mungu na uanze kuyaishi. Jifunze kuthamini maisha aliyokupa Mungu na uanze kuyaishi. Hakuna zawadi kubwa ambayo Mungu amewahi kuitoa duniani au mahali popote, eneo lolote, kama zawadi ya maisha aliyompa mwanadamu. Ndio zawadi kubwa kuliko kitu kingine chochote. Na ni wachache sana wanajua furaha ya Mungu ni nini. Ni watoto wachache wa Mungu wanaojuaga furaha ya Mungu wao ni kitu gani. Wako wanaoamini kwamba furaha ya Mungu ni kwa sababu nimeomba sana. Wako wanaoamini kwamba furaha ya Mungu ni kwa sababu nimehubiri sana. Wengine wako ambao wanaamini kwamba furaha ya Mungu ni kwa sababu hawajatenda dhambi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo anaamini leo Mungu amefurahi sana kwa sababu tangu nimeamka toka asubuhi nimejitahidi kwa kweli sijatenda dhambi hata kidogo. Sasa haya yote ni muhimu. Na ni muhimu kwako na kwangu, lakini sio kwa Mungu. Yaani mimi nisipotenda dhambi simuongezei Mungu chochote. Na wala nikitenda dhambi simpunguzii Mungu chochote. Ndio maana Mungu anabaki kuwa Mungu. Nikitenda dhambi ni kwa hasara yangu mimi mwenyewe, na nikitenda matendo mema ni kwa faida yangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu amebarikiwa sana. Kwa hiyo furaha ya Mungu haiko tu kwenye hayo, kwamba kwa sababu huyu hajatenda dhambi wiki hii yote, kwa sababu hajaiba, hajadanganya, basi mimi Mungu nina furaha naye sana. Furaha ya Mungu kubwa aliyo nayo ni kwa sababu huyu mtu anaishi kile ambacho Mungu amemtaka aishi akiwa duniani. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka kusudi la Mungu la kwanza. Kumbuka kusudi la Mungu la kwanza. Kusudi la Mungu la kwanza la kumuumba Mungu yalikuwa ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni maisha. Kusudi la kwanza la Mungu kuumba mtu ni maisha. Lakini kusudi la pili ni ibada. Mawili tu, maisha, ibada. Na ndani ya maisha kuna ibada. Na ndani ya maisha kuna ibada. Kwa hiyo tunaweza tukasema kusudi la Mungu kumuumba mtu ni moja tu, maisha. Na kwa sababu ndani ya maisha kuna ibada. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Mungu kuniumba na kukuumba ni ili mimi na wewe tuweze kuyaishi maisha ambayo Mungu ametaka tuyaishi. Mungu hakutuumba ili tuje duniani kuhubiri Injili. Mungu hakutuumba ili tuje tuimbe pambio. Mungu hakutuumba ili tuje tufanye huduma yoyote. Hilo lilikuwa sio kusudi la kwanza la Mungu. Hizi huduma tano zimekuja baada ya dhambi. Huduma tano zimekuja baada ya dhambi. Adam na Eva, Mungu anapowaweka kwenye bustani ya Edeni, hawaambii nendeni ulimwenguni mkahubiri kwa viumbe. Hawaambii hivyo. Anawapa kazi moja tu, muishi, muitunze bustani, muishi, full stop. Hilo ndio lililokuwa kusudi mama la Mungu. Kwa hiyo sasa haya mengine kuhubiri na vitu vingine, haya tunasema tunayafanya na tunatakiwa tuyafanye kwa nguvu zote, kwa sababu ni assignment ambayo tumepewa sasa baadaye. Lakini main purpose is life. Main purpose is life. Kusudi mama ni maisha. Tukisoma ile Mwanzo 2 ule mstari wa 9, Mwanzo 2 ule mstari wa 9. Mwanzo 2 ule mstari wa 9. Mwanzo 2 ule mstari wa 9. Kama hujapata naomba nisome tu, mtu wa Mungu. Kama hujapata naomba nisome. Ni mstari maarufu tu ambao unaujua. Mwanzo 2 mstari wa 9. Mwanzo 2 mstari wa 9. Kama hujapata naomba nisikilize. Anasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima, na mti wa uzima, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hapa nataka tuone huo mti wa uzima anaosema aliuweka katikati ya bustani ya Eden. Sasa wanaosoma Biblia wanajua hili neno mti wa uzima. Soma kwenye tafsiri zote za Biblia za Kiingereza na tafsiri zote mama za asili Kiebrania, ili neno uzima limeandikwa life kwa Kiingereza, life, likiwa na maana ya maisha. Kwa hiyo anasema katikati ya bustani ya Eden Mungu aliweka mti wa maisha. Aliweka mti wa maisha. Alafu Mungu akawaambiaje? Akawaambia kuleni katika huu mti ili muwe na maisha, ili muishi. Kwa hiyo tunaona lengo mama la Mungu ni hawa watu wawe na maisha. Sio tu wawe hai, lakini wawe na maisha. Sasa baada ya dhambi tunajua nini ambacho mwanadamu alipoteza? Baada ya dhambi kuingia duniani, kitu pekee ambacho mwanadamu alipoteza, alipoteza kitu kinachoitwa maisha. Sasa angalia, kama mwanadamu aliweza kupoteza maisha ila akawa yuko hai, anapumua, lakini amepoteza maisha. Hiki ni kitu gani ambacho mwanadamu alikipoteza? Na hiki ndicho kitu ambacho shetani asingependa tukijue, kwa sababu anajua faida yake na anajua kwamba hilo ndilo kusudi la Mungu ambalo Mungu anataka tuwe nacho. Na ndiyo maana Yesu anapokuja, anakuja kufanya jambo moja tu, anakuja kuturudishia maisha. Anakuja kuturudishia maisha. Kitu cha kwanza Yesu anafanya ni kuturudishia maisha. Kwa hiyo Yesu hakuleta upako wa kuhubiri Injili. Yesu hakuleta nguvu za kukemea mapepo na majini. Yesu hakuleta uwezo wa sisi kuokoka alafu twende mbinguni. No. Kitu pekee Yesu alichotuletea, alituletea maisha. Ndio maana wote waliompokea wakapewa hicho kitu kinachoitwa uzima. Mimi nalikuja ili wawe, kisha wawe nao tele. Nenda ukasome. Anaposema nalikuja wawe na uzima, anasema mimi nalikuja ili wawe na maisha. Wasiwe na maisha tu, lakini wawe na maisha mengi, wawe na maisha kwa wingi, maisha yajae kwa kiwango cha kufurika. Ndio maana hilo neno tele. Kwa hiyo kumbe, kwa lugha rahisi ni hivi: maisha mtu ana uwezo wa kuyapata, lakini pia ana uwezo wa kuyapoteza ingawa yuko hai. Tuna watu wengi wana majina ya kuwa hai lakini hawana maisha. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Na kwa sababu ukimuuliza Mkristo yoyote maisha ni kitu gani, wengi watakwambia ni yale mahangaiko tulio nayo ya kila siku. Mahangaiko tulio nayo kila siku sio maisha. Tunaenda sawa sawa? Anasema vipi? Habari za siku? Mahangaiko tu ya maisha. No, hayo siyo maisha. Kuna maisha ambayo Yesu alituletea, anayotaka tuyaishi. Na tunapoanza kuyaishi kwa staili hiyo, ndo tunamtukuza vizuri Yesu kuliko kitu kingine chochote. Wengi wanafikiri tunamtukuza Yesu tu kwa kuimba. Hatumtukuzi Yesu kwa kuimba, tunamtukuza Yesu kwa maisha aliyotupa. Pale tutakapoanza kuyaishi, kwa sababu Yesu anapokuja ndani ya mtu haji kama debe tupu, anakuja na kitu kinachoitwa maisha. Sasa mgeukie jirani yako, mwambie hivi, wewe unavyofahamu maisha ni kitu gani? Muulize. Haleluya. Haleluya. Ninakwambia tutakesha hapa. Tukianza kuulizana maisha ni kitu gani, tutakesha hapa. Kwa sababu nenda utafanya hicho kitu. Nenda hata Google baadaye, nenda ukatafute nini maana ya maisha. Utapata nini maana ya maisha? Yaani utapata msamiati juu ya msamiati. Na ndio maana wanapojaribu kuyaelezea maisha, wanayaelezea kwa namna ya tofauti tofauti na ngumu sana. Mwingine unamuuliza maisha ni nini? Anakuambia maisha ni safari, safiri. Sasa unauliza maisha yakiwa safari na safari yatakuwa kitu? Sisi tunaenda sawa sawa, eh? Nenda Google ukaulize what is life? Watakwambia hivi, life is the total way of living. Yaani ndio ule ujumla wa kuishi, ndio maisha. No! Unajua kwa nini huwezi kupata tafsiri ya maisha huku ulimwenguni? Kwa sababu huku ulimwenguni hakunaga maisha. Mwambie mwenzako hakunaga maisha. Yaani huku nje huku maisha hakunaga. Kwa hiyo ukianza kutafuta tafsiri ya maisha mahali ambako maisha hayapo, huwezi kupata tafsiri huko. Tunaenda sawa sawa? Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ni sawa sawa ukutane na Mnyakyusa. Sawa eh? Ukutane na Mnyakyusa. Alafu okay, ashumu wewe ni Mnyakyusa. Alafu unakutana na mtu labda wa mkoa mwingine ambaye hajui ni nini kilichoko huko kwenu. Kule Tukuyu kwa Wanyakyusa kuna aina fulani ya magimbi wanaita mavugu eh? Mavugu. Haleluya. Haleluya. Sasa nikikutana na Mchaga hapa nikamuuliza hivi mavugu ni kitu gani? Ataniangalia usoni hataelewa. Tunaenda sawa sawa? Unajua kwa nini hataelewa? Kwa sababu kwao hamna kitu kama hicho.
The same. Ukitafuta tafsiri ya maisha kwenye ulimwengu, ulimwengu hauwezi kukupa tafsiri ya maisha kwa sababu ulimwenguni maisha hayako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa ukienda YouTube kuna mahali ukienda ukitafuta waliwakusanya wasomi duniani, sijui wana science, sijui wa nini, wasomi wa uchumi, sijui wana filosofia na nini, wakawakusanya sehemu moja. Alafu ile clip inaitwa Great Debaters, Great Debaters, yani majitu ambayo yana uwezo wa kushindana kwa hoja. Alafu wakawawekea hoja moja tu mezani, wakawaambia hivi, tuambieni nini maana ya maisha. Wale wasomi wamehangaika kwenye ile clip, ni clip ya dakika 45. Wamehangaika, kila mmoja anajaribu kueleza maisha mpaka wanamaliza, hawakupata tafsiri ya maisha ni nini. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri ya maisha haiko shuleni wala haiko mahali pengine popote isipokuwa kwa Yesu peke yake. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Sasa kwenye Biblia ndio tunaweza tukapata hii tafsiri ya maisha. Kwenye Biblia ndio tunaweza tukapata hii tafsiri ya maisha. Tunasema hivi. Kwa Kigiriki sasa kwenye Biblia life, kwenye Biblia sasa maisha kwa Kigiriki yanaitwa zoe. Zoe kwa Kiingereza imetafsiriwa the God kind of life, yani ni maisha yaliyo kwenye mfumo wa kiungu. Ni maisha yaliyo kwenye mfumo wa kiungu, yani maisha ambayo asili yake ni kwa Mungu mwenyewe. Sasa kwenye tafsiri moja ya Kiingereza inasema hivi, Zoe means the rich, abundant divine nature of God, his fullness of love, joy, power and ability. Kwa lugha rahisi tu nimesema ni utajiri mwingi wa asili ya Mungu, wenye asili ya kiungu, utimilifu wake wa upendo, furaha, uweza na nguvu. Hiyo ndio maana ya maisha. Tunaenda sawa sawa? Hiyo ndio maana ya maisha. Hiyo ndio maana ya maisha. Sasa kwa neno moja, nini maana ya maisha? Nini maana ya maisha? Nitasema kwa neno moja la Kiingereza, alafu mengine nitaweka kwa Kiswahili, kwa sababu kuna tafsiri zingine huwezi kuzipata vizuri kwenye Kiswahili isipokuwa kwenye Kiingereza. Kwa mfano, kuna maneno ni matamu sana ukiyatamka kwa Kiingereza kuliko kwa Kiswahili. Fikiri kwa mfano unataka kumsifia mpenzi wako, unataka umtamkie maneno mazuri mpenzi wako. Kuna maneno ya Kiingereza na maneno ya Kiswahili, alafu tuseme tuyatafsiri kwa Kiswahili. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano unamuita unasema honey, baby, sweetie. Sasa hayo maneno yaweke kwa Kiswahili sasa. Kuna maneno mengine utasema utakuwa kama vile unamtukana. Kwa nini? Kwa sababu Kiswahili ni kimebana, hakina maneno mengi mazuri. Haleluya. Hakina maneno mengi mazuri. Kwa hiyo sasa, what is life? Maisha ni nini? Nitasema kwa Kiingereza hapa, alafu tutasema kwa Kiswahili huko mbele. Nasema hivi, life is the package. Life is the package. Is the package which contains all the kindness. Niishie hapo. Na kanuni ni moja tu. Ukiwa unaongea na mtu anaongea Kiingereza, usikaze sana fuvu lako, atajua kama vile huelewi. Kwa hiyo wewe kama unaongea Kiingereza tabasamu, alafu tikisa kisha sema yeah, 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 yeah. Anajua kwamba huyu yuko tuko pamoja. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo tunasema hivi, maisha ni nini? Maisha ni package. Sasa niambie package kwa Kiswahili ni nini? Tunaenda sawa sawa eh? Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana nimeweka hivyo, kwa sababu ningekuwa kama vile natukana. Mtu akija kwako amebeba mazagazaga yake, umemkasirikia, unamwambia ondoka na mafurushi yako hapa. Ukimwambia nilimtimua na mafurushi yake, unaonyesha ile dharau ulionayo dhidi ya huyo mtu. Kwa hiyo tunasema maisha ni furushi. Maisha ni furushi Ambalo ndani yake lina kila kitu kizuri kutoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Ndiyo maana unisikilize, hakuna mahali pengine popote, nisikilize mtu wa Mungu, hakuna mahali pengine popote una uwezo wa kuyapata maisha isipokuwa kwa Yesu peke yake. Kwa sababu Yesu anapokuja, kitu cha kwanza anachokileta, haleti upako wa kutoa pepo. Ndio maana sio kila mtu anaweza kutoa pepo, lakini kila mtu anaweza kuishi maisha. Tuko sawa sawa? Yesu anapokuja, kitu cha kwanza, sio kila mtu anampa kuhubiri Injili. Ndio maana sio kila mtu anaweza kuhubiri Injili, lakini kila mtu anayekuja ndani yake, kila mtu anayekuja ndani yake huwa ana kawaida ya kumletea maisha. Tunaposema ameletewa maisha, tuna maana ya amepewa furushi ambalo ndani yake lina wema wa kila kitu. Kwa sababu hiyo sasa, maisha yangu na maisha yako hayategemei kwenye ulimwengu. Maisha yangu na ya kwako yanategemea ndani, lile furushi lililoko ndani. Kwa hiyo kila mtu ndani yake analo furushi alilopewa na Mungu, aje duniani alifungue, aliishi. Na hicho ndiyo chanzo cha furaha. Ukiona mtu yoyote duniani ana furaha, ni kwa sababu anaishi furushi lililoko ndani yake. Hana furaha, haishi kilichoko ndani yake. Na asilimia kubwa ya wanadamu walioko duniani, hata wanaonitazama hapa na kunisikiliza, hawaishi ndani yao. Na ndio maana wengi hawana furaha. Hata ukiwatazama nyuso zao hapa, wengi hawana furaha. Hii ni picha kwamba hawa watu hawaishi vitu vilivyoko ndani yake. Mtu yoyote ambaye haishi kitu kilichoko ndani yake, siku zote anaitafuta furaha kutoka nje. Sisi tunaenda sawa sawa. Simba ikishinda, yeah, timu yetu, yeah, yani nimefurahi leo kuliko kawaida. Kesho, yani maisha, jana ndo alikuwa na furaha sana huyo. It means furaha yake haitokani na vitu vilivyoko ndani yake. Furaha yake inategemea vitu vilivyoko nje. Kwa hiyo ngoja nikwambie kitu. Mungu alipokuleta duniani, kila mmoja aliyeko hapa, kila mmoja aliyeko hapa, Mungu aliweka kitu ndani yako ambacho una uwezo wa kukiishi na kikakuletea mafanikio na ukawa na furaha. Kwa sababu mwisho wa yote ambayo Mungu anatufanyia ni anataka tuwe na furaha. Mwisho wa yote ambayo Mungu anatufanyia hapa duniani, mwisho wake ni tuwe na furaha. Ukiwa na hela ambayo haikupi furaha, hiyo hela achana nayo. Sisi tunaenda sawa sawa. Ukiwa na gari ambalo halikuletei furaha, achana nalo. Ila tu ukiwa na mke ambaye huna furaha naye, endelea naye. Na ukiwa na mume ambaye huna furaha naye, huyo ndo endelea naye. Lakini kitu chochote ukiwa nacho huna furaha nacho, achana nacho. Kwa sababu ndani ya kila mtu, ngoja nikwambie kitu, ndani ya kila mtu hii package ambayo Mungu ameiweka ndani yako, sikiliza, ina kila kitu ambacho unahitaji kukiishi ukiwa duniani. Na kwa sababu maisha anayotuletea Mungu ametuletea ili tuyaishi. Na ndio maana tuna uwezo wa kumhubiri Yesu vizuri kwa maisha yetu kuliko kwa maneno yetu. Una uwezo wa kuwavuta watu waje kwa Kristo kwa maisha yako unayoyaishi kuliko kwa maneno unayoyasema. Maneno wakati mwingine tunatumia muda mwingi sana kupiga kelele kwa maneno yetu, ni kelele tu. Lakini kama maisha yetu sio ushuhuda, maisha yetu hayana mvuto, hatuwezi kuwavuta watu wakaja kwa Yesu. Maisha yako ndio yatakayofanya watu waseme, mwenzangu, wewe unafanyeje huko hivyo ndugu yangu? Yaani mimi naona nimehangaika, nimehangaika, wewe unafanyeje? Unaambia ese, hiki ni kitu Yesu amenipa. Nilipompata Yesu akanipa hiki kitu. Fikiri ni watu wangapi watakuja kwa huyu Yesu. Lakini tunacholia ndo wanacholia na wenyewe. Akija mpagani hapa akakusimulia matatizo yake, nina matatizo 1 2 3, namwambia afadhali wewe. Yaani ungeniona mimi sasa na una Yesu ndani. Tatizo liko wapi? Ni kwa sababu hatuishi vilivyoko ndani yetu. Na haya ni makosa ambayo wazazi wetu walianza kuyafanya, wakatulea hivyo, na sisi tunalea hivyo hivyo watoto wetu, na wenyewe watakuwa na makosa yale yale ambayo wazazi wetu waliyafanya. Ulimwengu huko nje haumuandai mtu kuishi ndani yake. Ulimwengu huko nje haumuandai mtu kuishi ndani yake, unamuandaa mtu kuishi nje yake. Ndio maana uliza watu wachache hapa, je, bila ajira anaweza akasurvive miaka mingapi?
Hivi kwa mfano wakasema kuanzia leo ajira ndio imeishia hapa, ata survive kwa muda gani? Yaani kama wakikuondolea chanzo cha mapato yako na uwezi kuishi, it means hicho kitu hakitoki ndani yako. Hicho kitu inawezekana kimetoka kwenye elimu yako uliyosoma. Sasa ni wazazi wangapi hapa tunawaandaaga watoto wetu kuishi ndani yao? Na hata ukiona mtoto anajitahidi kutafuta kilichoko ndani yake, I say tuna hasira sana. Hatutaki huo ujinga kabisa. Hatutaki watoto wajitafute kama ambavyo baba zetu na mama zetu walivyotufanyia. Walitukataza kujitafuta. Na sisi ndio hivyo hivyo tunawafanyia watoto wetu. Alafu tunajisifia kwamba unajua nimelea sana mimi mtoto, kwa kweli nimelea vizuri. Katoto kana miaka miwili, miaka mitatu, umekapeleka boarding. Na hata kama hakako boarding, kakirudi kutoka shule, katoto sijui kanachezea kitu gani pale, wewe nenda shule nani kasome. Yaani tunajisikia raha sana mtoto akija akasema nimepata 100 kwenye mtihani wangu. Wazazi tunafurahi, tunafurahia. Huo ni ujinga. Mwambie mwenzako ujinga, unafurahia ujinga. Najua hatapenda. Na ndio maana hapa wengi tunagombana na watoto wetu shuleni. Kwa nini wewe umefeli? Kwa nini umepata 3? Wewe mwenyewe ulikuwa unapata ngapi? Kwa hiyo usimtese mwenzako kwa kitu ambacho wewe mwenyewe hukuwezaga kukifanya. Alafu siku ya send off yake sasa, nasimama sasa, ndio baba mzazi sasa nasimama. Wosia wa baba huo sasa. Wageni waalikwa karibu sana. Mwanangu, ninakupa wosia. Wosia wangu mimi baba yako nimekupa urithi. Na urithi niliokupa ni elimu. Mshike sana elimu, usimwache aende zake. Makofi kwa baba. Umeongea bonge la pointi. Yaani unajivunia kumrithisha mtoto wako Kinjekitile Ngwale alikufaje? Kwani wewe unafikiri shuleni wanasomaga vitu gani? Shuleni wanasoma Kinjekitile Ngwale alikufaje, alijinyonga. Yaani ndio hicho, yani anakaa nacho kichwani, Kinjekitile Ngwale alijinyonga, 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 anapata 100. Anasema hili toto lina akili kweli kweli. Sasa ngoja amalize chuo arudi nyumbani, ndio utakapojua sasa kwamba huyo Kinjekitile Ngwale anamsaidia au alijinyonga na yeye kwenye madaftari. Haleluya. Haleluya. Sisi tumepotezwa. Nakwambia ule ukweli, wengi wetu hapa tumepotezwa. Hatuko tena ule uwezo tulionao Mungu aliyokuwa ametupa ndani. Hatuna tena huo uwezo. Kwa nini? Elimu zilituondoa kwenye huo uwezo wa kufikiri. Wengine mna watoto ndani, maisha ambayo Mungu amempa ni maisha ya kuwa mfanyabiashara. Yaani ndio maisha. Na akiwa mfanyabiashara huyu ata enjoy life kuliko kawaida. Sasa ni lini akitoka shuleni huyu mtoto? Lini? Wakati mwingine hata Jumamosi unamchukuaga, unamwambia nina kibanda kule, hebu twende ukakae pale kibandani, njoo, hebu kaa hapa, hebu uzia huyo mteja akija. Alafu kanaenda kumuuzia mteja, akirudi nakafinya shavu kidogo. Kwa nini ulipokuwa unamsikiliza ulikuwa utabasamu umenuna? Kwa nini? Mteja akija tabasamu, sawa? Haya, kana tabasamu hata kama akataka na kenua. Kuna kitu unakipanda, ipo siku atakuja kukiishi. Haleluya. TRA juzi wametangaza nafasi za kazi, si ndio? Nafasi za kazi zimetangazwa 13,000, si ndio? Walioomba ni laki ngapi? Sasa angalia katika hao, angalia ni maombi ya watu wangapi waliokuja kutuomba, wameleta huku inbox kwetu, wanataka tuwaombee, wote wanataka wapate TRA, alafu nafasi ni chache. Fikiria. Kila mtu, baba niombee. Yaani niombee nipate hiyo kazi TRA. Yaani akwambia nikipata hiyo kazi TRA Mungu mwenyewe atashangaa. Nitatoa sadaka. Yaani anafikiri Mungu amekuleta duniani ili uje utoe sadaka. Kutoa sadaka ni wajibu wako. Haleluya. Unafanya kwa sababu unampenda Mungu. Mungu hakupi kitu kwa sababu anataka umtolee sadaka. Anakupa kitu kwa sababu anakupenda. Na wewe unatakiwa utoe sadaka kwa sababu unampenda. Ndio maana anasema anampenda anayetoa kwa moyo wa nini?
Sasa leo iko hivyo. Leo iko hivyo. Fikiri miaka 6, miaka 10, miaka 15 ijayo, hawa watoto wetu ambao tuko busy kurithisha biology na Kiswahili. Nini nachukua Kiswahili? Sisemi sasa ni vibaya, ni vizuri tu. Nachukua Kiswahili. Mbona bibi yangu hajasoma hata darasa moja Kiswahili anaongea? Lazima uende. Sisemi ni vibaya, lakini najaribu kukueleza hivi, tukiamua kwenda shule, nenda kwa sababu ndani yako una kitu. Yaani huyu mtoto msaidie ajue kwamba mimi nilicho nacho ndani ni hiki. Alafu tunafundishanaga, yaani sisi Wakristo mimi huwa nachekaga sana. Mimi nikisikia, kwa sababu sisi tunakalilishwaga vitu tunaenda navyo hivi. Usimruhusu mtoto wako ashike simu. Akishika simu atakuwa mjinga, atakuwa mjinga. Huyu mzazi hata angalii tuko kwenye ulimwengu wa namna gani.